Raila has been a very good friend of mine for a long time. Ni juzi tu naye pia alianza kugeuka geuka na nikashangaa. Na mimi niliambia Uhuru, hii Raila, hii watu saa zingine hawana salamiana na mkono ya kulia. Salamia hawa na mkono ya kushoto. Kwa sababu wako na maneno kwa mkono ya kulia. And this BBI thing, mimi sitaongea kama wajumbe wengine ama watu wengine wenye wanalaumu Raila. This BBI thing is not for Raila. This BBI thing is for Uhuru Kenyatta. That is the architect of BBI. Na tukiendelea kupiga Raila tunapiga tu ukuta ingine. BBI ni project ya Uhuru ya kuextend power. Just like what Kagame did. Just like what Museveni did in Uganda to extend power. This is Kenya. This is not Uganda. Hapa sio Uganda. Ukitaka extension of power, term limit, ukitaka kuongeza term limit, enda Uganda. Enda Sudan. Maana Kenya. So mimi siwezi ambia Raila nini. Raila sio serikali, Raila ni opposition. Hii project ni ya Uhuru. Na hakuna nia mbili. Nia ya kwanza ni kumaliza Ruto. Nia ya pili ni kuongeza term. And whichever way he puts it, ati I introduce prime minister ndio aendelee, that is extension of term limit. It will remain like that. And if that is the nia, kama hiyo ndio nia ya Uhuru, we want to tell them hii BBI tutapigana nayo mpaka kaburi. Sisi wengine tukiamua tumeamua na hatucheki na watu. Kama hiyo ndio nia ya Uhuru kuleta BBI ndio extend term limit na kumaliza rafiki yake, we will fight it to the grave. Yeah. Sitaki niseme mingi kwa sababu hapa ni kanisa. Lakini watu ya kanisa, ombea sisi. Ombea sisi. Hatutaki Kenya iende Uganda way or Rwanda way or Somalia way. We have a democracy ya Kenya yenye inafananishwa na ya Amerika na nchi zingine. So hatutaki watu wengine wanaambia Uhuru, wewe bado kijana. Obama ni kijana kushinda Uhuru. He had more power. But because of the respect he has for the constitution, akasema siwezi endelea. Constitution inasema two terms. Nimemaliza two terms, mimi naenda kwangu Kogelo. Watu wengine wanataka kukufia power. So nataka niambie president, chunguza hiyo maneno mzuri. Lete hiyo kitu. Lete. Hata wengine wakipitisha sawa. But let me tell you, you cannot extend your term limits. Hatuwezi ruhusu wewe ukuwe prime minister. Watu wetu huko Mau walinyoroshwa, wakapigwa, wakatolewa kwa njia ya isiyo ya kibinadamu. Unajua, ingekuwa jambo la busara tungechunguza who are the genuine squatters in this land. And then we look at mambo ya compensation or reallocation to relocate them to some other place. Mimi sikatai mambo ya conservation. I'm one of the beneficiaries ya Mara. But you cannot put water or trees or animals above human beings. Sisi tuko juu ya wanyama. So ningependa niambie, na watu wengine wanapenda kuongea juu ya Tobiko ama Natembeya. I cannot talk to Tobiko or Natembeya. Kwa sababu wazungu walisema you don't blame the whip, but you blame the hand that wields the whip. Ukicharashwa na mti kama hii, wewe utalaumu hii mti? Hapana, unalaumu ile mtu ameshika nini? Mti. Na hiyo ni President Uhuru Kenyatta. So I would wish to ask the president when he comes back to his normal senses and his normal character. We used to love him. Hata mimi nilikuwa na shida wakati nilikuwa na shida na deputy president, sikuwa na shida na Uhuru. Imagine. You remember Gavana Tunai akikuja Narok, I told him, wewe tunakupenda, lakini hapo katikati iko maneno. Na hiyo katikati ilikuwa wewe na deputy president. But sasa ametufanyia madharau sana. If there is a government yenye imedharau jamii ya Wakalenjin, ni serikali ya Uhuru Kenyatta. Madharau sana. Huwezi kufukuza watu kama mbwa. Hata sisi saa hii tuko na wakimbizi. Tuko na wakimbizi Kenya kutoka Somalia.
Kutoka Ethiopia, kutoka Rwanda, kutoka Uganda, but we don't treat them like animals. We host them. Kuna hata mama mwenye alikuwa Dadaab akisoma Dadaab, saa hii ako congresswoman huko America na alisomea Dadaab Kenya. So kama tutaweza kuruhusu wakimbizi kutoka nje wakuje wasome na sisi mpaka wamekuwa congresswomen in America, kwa nini tunadharau watoto wetu ambao tuliwazaa? Kwa hivyo na mimi niliuliza Uhuru Kenyatta, kama wewe uko na shida na deputy president, if there is a problem, kama kuna utofauti umekuwa nao, you know me, I was not there when you sealed that pact. Sikuwa wakati walikuwa nasikizana, sijui walikutania hoteli gani, sijui walikutania nchi gani, but tulipata tu kama wamekuwa marafiki, we don't know. Lakini kama mmekuwa na shida hapo katikati, please usikanyage watoto wetu kwa minajili ya kukosana na deputy president. Suluhisha maneno yenu, mnyoroshane. Kama mnataka kunyoroshana, nyoroshana. Kama mnataka kukanyagana, kanyagana, lakini wachana na watoto wetu. Hapana kanyaga watoto, hapana kanyaga watoto, hapana tupa watu kama mbwa. So hiyo maneno mimi mwenyewe imenikasirisha sana, and we will revisit. Watu wametolewa, but we will revisit. Ajue hiyo, hata kama itachukua sisi mwaka 20 tutarudi kuongelelea hiyo maneno kwamba ile kazi ilifanyika huko sio mzuri, hatuwezi.
This is my personal opinion ya kwamba tuna support hii ambayo serikali inasema all of us. Naona nchi tulikuwa juzi juzi tukipiga kura, tulikuwa tunasema Uhuru 5, 5, 10, Ruto 10, sijui nini imebadilika, na ikakuja kitu inaitwa BBI. Tunasikia kuna mnyama ambayo iko BBI iko ndani ya msituni, hatujui kama ni ndovu, hatujui kama ni buffalo, hatujui ni nini. We wish to ask the president, those who, the prime minister, watoe hii kitu because the anxiety in this country is so big, so big, and we need it to finish. But for my personal opinion, mimi nasema ya kwamba we will support BBI because hata wale wachache kama sisi wa Masai kwa hii nchi tutasikiza. Kama ni prime ministership itakuja kwa bunge, we will vote there. Na sisi tutasupport, wacha ikuje huko. But still we would wish ile ambayo tulikuwa tumeenea kutoka Narok County tukisema Uhuru 10, Ruto 10, hatujabanduka, tuko hapo kwa Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, kwa sababu hapo ndipo tunaishi na hatujazaa hiyo mtoto, na huyo mtoto hajakufa tumboni. Tunataka azaliwe vizuri na ndoto yetu itimie.